Yes, bwana, karibu sana mpenzi mtazamaji wa The East African Buzz, sehemu yako pendwa kabisa ambapo unapata mwendelezo wa habari mbalimbali za burudani, ya michezo, muziki kama hivi na vitu vingine vingi sana vya kuvutia. So cha kufanya, kama hauja subscribe, please nikukaribishe wewe ambaye bado hujafanya hivyo, please gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele na of course utaendelea kufurahia vipindi vyetu vyote ambavyo vitakuwa vinaruka hapa hapa kupitia The East African Buzz ukiwa na mimi Times na moja kwa moja. Tuingie kwenye uchambuzi ama reaction yetu ya kwanza kabisa ya video, ambapo kwa mara ya kwanza tunafanya reaction ya usio. So na of course reaction nyingi utakuwa unazipata hapa hapa. So leo tunaichambua, tunafanya reaction kuhusiana na hii ngoma mpya ambayo ameiachia Alikiba, King Kiba mwenyewe au sio? Of course tangu wiki iliyopita Alikiba amekuwa akitease kuachia nyimbo mpya, so of course finally amefanikiwa kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Mahaba, ngoma ambayo kidogo imepokea mapokezi makubwa sana mtaani kutokana na kwamba watu wengi walikuwa wameipenda kutokana na ile verse ya kwanza ambayo alikuwa amerelease hapo mwanzo. Of course, lakini pia issue yake ya makeup pia imesaidia kuichangamsha. So tutakuwa tunaijadili video leo na tutaangalia vitu mbalimbali, lakini cha kwanza ningependa nikufahamishe tu kuwa hii ngoma ameifanya Yogo. Yogo ndio producer na hii ngoma imefanyika pale studio za One Entertainment au sio? Na of course katika recording session kama ambavyo tumeona behind the scene alikuwepo Tommy Flavour, alikuwepo manager wa Alikiba mwenyewe Bin Aidan Charlie, pia alikuwepo Yogo mwenyewe of course producer Alikiba mwenyewe, lakini pia pamoja na nimemwona Vanilla pia na pia alikuwepo ile eneo. So nadhani kuna wengine walikuwepo lakini sikufanikiwa kuwaona. So hao ndio ambao wamehusika katika audio. So huenda labda watu wengine wakawa wamehusika kwenye kiuandishi, mtu kama Vanilla huenda pia kama amehusika. Kwa upande wa pili pia amehusika nani amehusika Tommy Flavour pia naye pia nilimuona kwenye video moja, naye pia alikuwa akihusika ndani, so huenda akawa amechangia kwenye chochote. So hiyo ndio audio production imefanyika na Yogo, na of course Yogo ameendelea kudeliver kitu kizuri katika muziki wa Alikiba, kwa sababu kama tunavyojua Yogo ni moja ya producers wakali sana kutokea Tanzania, na of course amemtendea haki Alikiba, na of course hao watu wana chemistry nzuri, so kitu kutoka kwa mostly kinakuwa ni kizuri. Yes, hiyo ni kwa upande wa audio, lakini kwa upande wa video ameproducer, video amedirect jamaa mmoja anaitwa Blessed Dollar. Huyo ndo mtu ambaye ameshughulikia hii video ambaye ni lyric video, of course sio official video. Na hii video unaona tukiingia kwenye uchambuzi wake, kitu ambacho nimependa ni kwamba idea yake ni very simple. Kama tunavyojua Alikiba sio mtu ambaye ana invest sana katika video. Nakumbuka katika kiasi ambacho alishawahi kusema Alikiba wazi, kwa sababu Alikiba ni mgumu sana kusema vitu vyake. Kiasi kikubwa sana ambacho ameweza kukitumia kwenye kutengeneza video, nakumbuka alisema ilikuwa ni video ya Aja ambayo ilimgharimu kama dola 30,000 hivi. So ukicalculate utaona ni kiasi gani cha pesa ambacho Alikiba alikitumia katika hiyo video ya Aja. Na tangu hapo hadhani kama kuna video nyingine ambayo amewahi kuproduce kwa kiasi kikubwa zaidi ya hicho. Huenda labda kwa sababu hajasema ndio maana hatujui. So tunaendelea kubaki na namba hiyo kwamba aliwahi kuproduce video kwa dola 30,000, hiyo ndo highest. Yes, katika video hii kuna scene tatu ambazo ni au set tatu tofauti, ingawa hii video kwa mimi nilivyoona, jicho langu linaniambia kwamba hii video imefanyika sehemu moja ambayo ni ufuko wa bahari, lakini seti tu zilipogeukia ndio kidogo zimebadilisha muonekano kwa sababu zimeshutiwa ufukweni. Kuna seti moja ambayo inatazama nyuma ya ufukwe moja kwa moja, yani opposite ya ufukwe, ili kutazama bahari kwa nyuma hivi. Hiyo ni seti ya kwanza ambayo inatazama bahari, lakini kuna seti nyingine ambayo haitazami bahari, inatazama nyuma kama kuna mikoko na miti kama mikoko na kitu kama hicho hiyo. Lakini pia kuna seti nyingine ambayo inatazama side ya kwamba inatazama upande nusu ufukwe ambao unatazama upande wa bahari. So pale katikati kwenye seashore yenyewe kama ule ufukwe ndio tunatazama, ambapo waliweka turubai. Na of course katika hizi seti zote tatu Alikiba amejaribu kubadilisha angle mbalimbali. Na of course nimependa dress code pia, dress code yake sio mbaya, nzuri.
Storytelling nzuri katika ngoma zao, nadhani Alikiba ni mmoja wa watu ambao tutai mention kwa sababu kama tunavyokumbuka kuna Makumbuka ilifanyika storytelling nzuri sana, na of course watu wengi sana tulienjoy. Na Alikiba hajawahi kuishi hapo, ana story nyingi sana. Ukiangalia Moja pia ni storytelling nyingine ambayo ni kali sana. So of course kwa kusema na kumaanisha, of course ameendelea kuwatoa future, ameendelea kuonyesha kile kitu ambacho nakipenda. Wewe pia unaweza kutuambia kwenye comment unapenda nini katika hii video, kwa sababu kila mtu ana kile kitu chake ambacho yeye amekipenda binafsi. So kwa upande wangu mimi ndio vitu ambavyo nimevipenda. So wewe pia unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho unakipenda. Of course ni hapo kwenye comment, please like, comment and share kwa marafiki, tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Hii ni East African Vibe na hii ni channel ambayo inakuletea mwendelezo wa kila kitu ambacho kinaendelea hapa katika kiwanda cha burudani. Of course endeleeni kusupport ngoma ya Alikiba, endelee kustream katika different platforms ambazo zinapatikana. Nazungumzia Boomplay, nazungumzia Spotify, nazungumzia sehemu zote, YouTube pia. Of course hapa hapa endelea kustream Bongo Flava katika vipindi mbalimbali vya station sehemu radio station na TV stations. Of course endelea ku download, lakini pia endelea kushare muziki mzuri wafikie mbali zaidi. Of course Bongo Flava sasa hivi mwaka 2023 ni wa moto na tunaendelea kuteka. Of course Kings Music wameanza na Bongo Flava inakuja na mimi Alikiba. Of course baada ya hapo atakuja Alikiba, naye pia na nyimbo yake. Na pia kwa upande wa WCB pia nimeona na wenyewe pia Diamond Platnumz anaendelea kuachia ngoma yake, anaendelea kuachia ngoma mbili mwezi huu na huyo uliopita, na ya pili atapita atakuja na Zuena. So kuna vitu vingi vinaendelea kwenye game ya Bongo Flava na endelea kustand hapa hapa na sisi kwa sababu kuna kila update ambayo inatokea hapa hapa kwenye habari za burudani hapa hapa Tanzania. So please endelea kusubscribe hapo chini kama hujafanya, please gusa neno nyekundu kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautopitwa na lolote katika kiwanda kizima cha burudani. Like, comment, share. Thank you so much for listening. Of course, endelea kuwakaribisha marafiki pia. Karibuni.